Unamala nimuse yuno mwanangu, unamala nimuse undabaki hake.
Umusende mama unamtendekeza yu andahuyuka yuyu.
Wewe kisha ufungo mlomo, usishauti Charo na mimba ya kwako.
Siku zizi kakuna urithi rodo kurichira mwana ni elimu hake iye. Kwezho muho akiche kushoma, muho akilume kushoma.
Kuna mimba na usi kuna mbiri. Ni mimba masi mimba ino?
Mama.
Ni mimba amba mino.
Mulumangu mnafopangana mimi na Charo funda halana. Uwambola nahiwe mwanafunzi mnyambo tu chere chere skuli unamba Charo ni mlumeo.
Ni mulumeo? We, mwanzo sina mreti Charo ni mulumeo. Ni mulumangu mimi, Charo ni mulumangu mimi.
Fuheshimiane, fuheshimiane. We, sho ukome, Charo ni mlumeo.
Koma uwe, koma uwe, koma uwe.
Unamanya ko kwao, ko kwao.
Ngala, isimu ya kwako nikujire mwenye, sina haja na simu ya kwako mino. Na senzi kukala mukaza mutu.
Hata shilingi.
Sikiza nikwambire, sikiza nikwambire. Mimi dzambo la sukulu na kigulu, nda nyumbani na kigulu. Sina haja ya pikipiki ya mutu.
Kumbuka kile kilichokuleta hapa shule. Tatu, wewe huwa nasikia unapenda kugurumbana na wenzako darasani saa yote malumbano.
Unangira na munyama.
Ah, kila kitu vivi be. Ah, zatoboa.
Tafadhali.
Waninga mimi.
Nakuvoya.
Waninga mimi uwe.
Nakuvoya kitsa wewe.
Uwe waninga mimi dama uwe.
Nakuvoya, enda kitsa wewe. Enda.
Kache unakagira tokwenda.
Yanamba mino naona bani mufundi mfushe kache kwa sababu yu ni mulume adakona jenga hedu akenda jema.
We. Kumbe ni mwanamke mtirira se.
Amba ni macha gano. Uwa ni mala u, dozo ni male dama u.
Oh, yeah. Oh, hivi wapi nimekosea? Nauliza, hizi shida za dunia zimenilemea, nimepoteza dira, nimekosa kwa kwenda. Mola nipe njia. Naona likizama dau la maisha, Mola wangu tazama, naona likizama dau la maisha.
Kasichana. Najua kuna siku mimi na wewe tulishaona. Unakumbuka ile siku ambayo ulikuja ukanisaidia, nilikuwa nimeanguka na baiskeli, nilikuwa na mzigo pale chini.
Nakumbuka.
Sasa nimekuwa nikikuwaza sana.
Unaniwaza?
Nilikuwa nakufikiria sana. Yaani nimekuwa na wakati mgumu sana.
Unaniwaza nini?
Nafikiri nikufikiria sana. Maana si wengi ambao wanaweza chukua ama kupoteza muda wao kumsaidia mtu. Na naona kabisa alikuwa ni Mungu amepanga ili tukutane ile siku.
Wajua ni kawaida tu binadamu kusaidiana. Mimi nilikusaidia tu. Si kwa eti ulikuwa eti uniwaze, unilipe. Maanake najua hata mimi nikipata shida sina mtu wa kunisaidia. Mimi nilikusaidia tayari ikawa imeisha. Sio eti unaniwaza.
Sasa unajua nini? Kuanzia ile siku, ule muda ule, naona kuna vitu ambavyo vilikuwa vimepangika baina yangu na wewe. Kwa sababu nimezunguka sana nikifikiria mambo mengi sana. Niona mpaka saa hii nilikuwa nimefika mahali kabisa niweze kuoa. Na nimefikiria watu wengi sana, lakini kila nikifikiria jibu linakuja kwako.
Kuolewa tena?
Naomba unisaidie kitu kimoja, kwa sababu nimefikia, huu ni muda wangu ambao umefika. Hii nafasi naomba iwe ni yako.
Wacha nikwambie Bidii. Mimi kusema kweli, pale nimefikia na vile ambavyo naona wasichana wenzangu wanakuja wanaolewa haraka haraka, halafu wanaenda wanateswa, yaani unamwona hata amebadilika vile alivyokuwa sivyo.
Mimi nilikuwa nimefikiria kwamba mimi si eti sitaolewa, nitaolewa. Lakini mpaka nijipange kwanza. Hata nijue kwamba hapa hata kijana eti mwanamume akinitesa, nijue nitakimbilia wapi. Kwa hiyo mimi hujanikosea lolote, lakini sijafikia kwa ufupi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Tu wacha nikwambie hivi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja dada. Unajua kila kitu huwa kinatokea na wakati wake. Na kila kitu huwa kikipangika huwa kimepangika. Mimi sina nia mbaya na wewe. Niko na nia nzuri kabisa na wewe. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja.
Lakini hapo mimi siwezi. Maanake nikijiangalia hivi sitaweza. Sijafikia kwa ufupi. Hujanikosea lolote bibi, lakini mimi nikifikiria hivi hata sijakuwa na ile nguvu ya kutunza mwanamume, kutunza nyumba, ya kuonekana kwenye nyumba za watu. Mimi bado najisikia bado nibaki tu kwanza.
Sikia nikwambie kitu kimoja tu. Mimi si kwamba nimekuja nimekusimamisha hapa nikiwa nakuongelesha haya maneno ikiwa ni na lazima unielewe. Nataka nikwambie hivi. Nimekuachia siku za kuhesabu. Nenda ukafikirie, alafu tutanane, utanipa jibu.
Naona likizama dau la maisha.
Sasa mtoto wangu Mumba, mimi nimekuita hapa kwa sababu mimi babako, jambo la kwanza nimekuwa mzee na nimeona mengi. Nilikuwa nimekuita kukushauri ya kwamba kitu cha kwanza baba ni maisha. Maisha yako baba, mimi mtoto wangu wewe, nataka yawe mazuri kule mbeleni na tuyapatie mwelekeo. Na mwelekeo baba ni heshima. Heshima ni kumheshimu mkubwa wako aliye mbele, mzee kama mimi, hata na vijana wenzako. Manake mkiheshimiana basi ndio upendo uko pale pale ndani. Au wanaje baba?
Ni
Uwe na heshima kwa watu walioko mbele, kwa sababu hii heshima haibadiliki. Heshima ni ile ya kutoka karne ya kwanza. Manake hosikia watu wanasema ho kumekuja kizazi kipya sijui. Hapana, hiyo heshima ni ile ile mtoto wangu. Kwa hivyo nimekuita hapa nikwambie kwamba kuna mambo mengine ambayo yamebadilika, lakini mwelekeo wa heshima ni ule ule. Ukitaka kuwa na marafiki wazuri katika dunia hii ya leo baba, ni utafute wale marafiki ambao wana mwelekeo wa kwenda mbele. Umenisikia baba na umenielewa? Kwa sababu ukishikana na hawa wa mtu ambaye yeye kwenye akili yake au kwa nia yake yeye ni mambo ya kama anapanga kwenda kuiba, anapanga kwenda kufanya uhalifu mahali fulani, marafiki kama wale uachane nao.
nimekusikia.
Tafuta wana marafiki wazuri ambao pengine wanaweza kukutafutia mambo ya kupata mwelekeo wa kuja kukufaa wewe hata mambo ya mbeleni. Rafiki mzuri ni ule hata ukipata rafiki leo anaja kwambie tushike jembe tukalime, baba, hiyo ni sawa, maanake mtaenda kulima mkapate maendeleo ya kesho. Lakini ukipata rafiki anakuja kukushauri kwamba oh, tukamwibie mtu fulani, oh, tukafanya hivi na hivi, baba, nakwambia huo marafiki kama hao ninaomba uachane nao. Maisha yamebadilika, lakini heshima ni ile ile. Umesikia na umenielewa mtoto wangu?
Naam, nimekuelewa baba. Na nakuahidi kwamba nitazingatia ulioniambia na nitabadilika kutafuta maisha mazuri.
Asante. Asante sana baba.
Naona likizama dau la maisha.
Oh, yeah. Oh, hivi wapi nimekosea? Nauliza, hizi shida za dunia zimenilemea, nimepoteza dira, nimekosa kwa kwenda. Mola
Njia. Naona likizama dau la maisha, Mola wangu tazama navyohangaika, dau langu lenda mrama, dau la maisha ninusuru ya dunia, Mungu Baba. Dau langu lenda mrama, dau la maisha.
Rafiki yangu.
Oh.
Habari ya siku nyingi.
Nashukuru ndugu yangu, endelea vipi?
Mimi naendelea vizuri ndugu yangu. Huku kwenu kuna mvua sana huku.
Kidogo tunashukuru. Kidogo tunashukuru mvua inapatikana.
Habari ya kutoka siku ile?
Nashukuru ndugu yangu. Unaendelea vipi?
Waendelea vipi na watoto na mama hapa?
Watoto hawajambo, isipokuwa mimi mwenyewe ndo niko na mafua ndugu yangu, yani tangu juzi.
Hata kule kwetu rafiki yangu mafua, homa homa. Lakini twashukuru Mungu.
Karibu, karibu. Karibu ukae.
Asante sana.
Wacha nichukue kiti kingine hapo mara moja.
Asante sana, asante sana.
Ndugu yangu nakwambia. Karibu, siku nyingi, unaendelea vipi huko na watoto?
Mimi na familia yangu tuko wazima kabisa ndugu yangu, sijui kutoka pale.
Ndugu yangu, mtihani ndio umepamba moto wa njaa.
Hata kule basi pia mimi rafiki yangu nimekuja hapa kwa hayo.
Nakwambia hata mimi juzi nilitamani kwenda baharini.
Tutafanyaje lakini sisi?
Nikashindwa. Hakuendeki.
Sasa mimi nilikuwa nimekuja na, wajua jana tuliongea na bibi mpaka tukatafuta suluhisho la kupoteza hii njaa. Manake basi bila kuangalia mbinu yoyote basi tutakufa na watoto wanataka kusoma. Sasa jana tulikuwa tumekuja na wazo la kwamba.
Ni wazo gani hilo?
Wajua kuna haya mambo ya maboga maboga haya, kama maboga maboga kama mapaipai, hata matomoko haya ndizi ndizi. Basi tununue tupeleke pale sokoni, at least rafiki yangu hupata chochote. Hayo ndio ambayo yamenileta, manake kule baharini haviwi, mambo ya pikipiki nao kuna shida, lakini pale kwa maboga maboga pale tukijaribu kwenda kuchukua, tukinunua tukienda kuuza, basi huwa riziki tutaipata. Au wasemaje wewe rafiki yangu?
Ndugu yangu, nakwambia hilo wazo lako si wazo baya. Kwa sababu hata mimi nilitamani kufikiria hata kama ni kuuza ndizi.
Wewe uko na mawazo kama yangu.
Lakini je,
sasa mimi 500 na wewe 500, tunaenda mbele.
Waonaje tukapeleka kule mahoteli kule, penginepo wazungu watakuwa wamefika.
Kule mahotelini kwenda kuweza kwanza kutoka balaa nyingine, tukaambiwa si hatuna cheti, hatuna hivi. Lakini pale sokoni tunaenda kuuza pale mara moja, halafu haya wale wa
Basi inaonekana liko sawa hilo wazo lako. Hata mimi nakuunga mkono ndugu yangu.
Naona likizama dau la maisha.
Iko na sifa kadhaa. Sifa ya kwanza ni umaskini. Mimi hapa nilipo sikufanikiwa hata kukanyaga shule. Sijui mlango wa shule unakaa vipi. Ila la muhimu.
Kivipi? Kazi yako wewe ukiingia hapa ndani ni uchunguze maisha ya watu, sio? Ya mama na kuhusu nani?
Mimi
Ni nani kakwambia mama ana shida?
Yaani katika karne hii upate vijana kama wewe ni nadra sana. So nakushukuru na
Dunia zimenilemea, nimepoteza dira, nimekosa kwa kwenda. Mola nipe njia.